Mwaka huu na tarehe 29 zimebaki siku kama 23 hivi. Ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka ambao Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuelekeza sisi wananchi. Katiba ni mbovu, sio nzuri, lakini pamoja na ubovu wake ndiyo iliyopo. Kwa hiyo inatuelekeza kwamba tarehe 29 ni muda wa wananchi kwenda kuweka rais wanayemtaka madarakani. Katiba imewaambia hivyo ninyi wananchi. Imesema mamlaka ya rais yanatokana na wananchi, na wananchi ndio ninyi, hakuna mwananchi mwingine, ndio ninyi wananchi. Katiba inasema mwende mkachague rais mweke madarakani, na katiba hiyo hiyo inasema siku mkimchoka rais, ninyi ndio wenye mamlaka ya kumuondoa tena madarakani huyo rais. Kwa hiyo mnazo hizo nafasi, na kwa sasa raha yake ni kwamba CCM wanasema kazi na utu, mimi nasema wao wanasema kazi na wizi. CCM kazi yao ni rushwa, kazi yao ni kuiba, kazi yao ni ufisadi. Na yasema haya kwa sababu mengine mnayaona ninyi wenyewe. Mmeona mikutano ya mgombea wa CCM, msafara wa magari yake tu ni 200 300, halafu ndani ya humo kuna na malori pia yamebeba watu kama nazi, yamewaweka mle ndani, na wengine wana vibaiskeli baiskeli vya kijani kijani, na wewe unayo, hongera sana, na wengine wana vipikipiki. Haya yote ndugu zangu, hizo zinaitwa ni rushwa. Kwani alikuwa wapi kutoa hizo baiskeli na pikipiki mpaka amesubiri mwaka huu ndo anaanza kuwapa watu wakati wa uchaguzi? Hizo ni rushwa, na kama ni rushwa, tunajua rushwa ni adui wa haki, na kwa bahati mbaya sana hizo rushwa zinatolewa kwenye msafara wake akiwa na watu wa TAKUKURU wamo humo ndani, lakini rushwa hizo zinatolewa na TAKUKURU hawamchukulii hatua, hawamchukulii hatua kwa sababu bado ni rais. Kama hiyo haitoshi, kwenye malori yako yanayoweka watu kule kama ng'ombe, mama akasema pale wamewekwa mle wakamtizame afurahi kabisa. Hayo malori kisheria hayaruhusiwi kubeba abiria, lakini polisi hawa wanaotulinda leo, kwa sababu wanampigia saruti, hawawezi kumkamata kwamba umebeba watu kwenye lori ambalo haliruhusiwi kubeba abiria. Inashindikana kumkamata, wanamwacha kwa sababu ya mafundisho yao waliofundishwa. Sasa mimi niwaambie kwamba mpaka dakika hii tunavyoongea, CCM imeshamaliza kitu chake, haina kitu kingine CCM. Kwanza niwaambie tu, nawapa sasa maneno ambayo CCM yenyewe inayazungumza na CCM yenyewe inayaonyesha sasa hivi, mjue kwamba mpaka sasa hivi chama kilichobaki ni CUF pekee. CCM imeshakwisha chepe chepe, yaani kifo cha mende mnachokisema kile, tayari CCM imeshafika huko. CCM hata hawana wagombea. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi hawakumchagua Samia awe mgombea wao. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi hawakumchagua Nchimbi awe mgombea mwenza. Hawa watu pale Dodoma tulikuwa tunaona wote kwenye television, wakaanza kuambizana, wewe peke yako unatosha bwana. Hapo kuna taratibu za kufanya uchaguzi mle ndani ya chama chao, peke yako unatosha bwana. Akaibuka kibajaji, tunakuomba sasa mwenyekiti utoke ili tukujadili jadili kidogo tuwe. Mwenyekiti akasema, wewe subutu yako, hatoki mtu hapa, kama mnanipiga marungu nipigeni hapa hapa. Akawaziba midomo ili wasifanye uchaguzi. Sasa akaibuka kaka yake anaitwa Kikwete, akasema huyu huyu anatosha. CCM ikawa imekwisha. Wale wengine wote wakanuna, halafu hao watu watatu wakalazimishwa kupitishwa. Kwa hiyo wana CCM wenyewe hawajampitisha Samia wala Nchimbi, wamepitishana wenyewe watatu. Kwa hiyo wana CCM.
Wanalazimishwa kwamba hawa ndio wenyewe, lakini hawataki. Sasa sisi CUF tumsukumeni mlevi kwenye mteremko. Sasa lililobaki sisi ni kumsukuma mlevi kwenye mteremko adondoke, sisi tupite tu. Mpaka sasa hivi ninavyowaambia hapa, Mungu ametusaidia kuwaonyesha wana CCM kwamba ni watu wabaya. Kwanza wana tabia za kuiba kura. Hilo limethibitishwa na mtu anaitwa Nape Nnauye ambaye ndio mbunge anayemaliza maliza. Nape Nnauye yule ni mwizi wa kura balaa, anajisemaga yeye ni mtaalamu, ni mwizi balaa. Akiwa Bukoba alishawahi kumwambia mtu anaitwa Byabato, sio alikuwa waziri huyo, akamwambia kwamba bwana, kuna kura haramu tunazijua, kuna kura nusu haramu na kuna kura halali, lakini kura zote ni nzuri, inategemea na zimetangazwa na nani. Na akasema kabisa, na mimi kwa sababu ni bingwa wa kuiba kura nitawafundisha. Huyo ni Nape Nnauye ambaye ni mbunge wenu leo. Sasa hivi tunamtimua kama mbwa mwizi. Sasa hivi tunamfukuzilia mbali kabisa. Tarehe 29 tunakwenda kumtoa. Yeye ameshasema kwamba kushinda kwa CCM huwa ni bao la mkono na inategemea na anayetangaza. Hayo ni maneno mazuri Mwenyezi Mungu ametusaidia. Wana CCM wenyewe wanajisema, sio sisi, wanajitangaza kabisa bila wasiwasi. Akatokea mtu mwingine Bukoba, mwana CCM huyo, naye akaanza kujitangaza, anawaambia polisi, hawa watu wakimsema sema vibaya mama hapa, Mama Samia, tukiwapoteza polisi msiwatafute. Wao wenyewe ndio wanasema sisi tumesikiliza tembea. Kumbe nyie ndio mnaopoteza watu, kumbe nyie ndio mnaoua watu, mnasema wasiojulikana, kumbe ndio ninyi. Lakini haya yote wameyasema wao. Mungu sisi ametusaidia kuwaonyesha wao na kuwapa akili ya kusema hayo ili watusaidie kuwaondoa. Akatokea mkuu wa wilaya mwingine, yeye akazungumza akasema, ninyi madiwani wa CCM ninyi mnafikiri kuna hata mtu mmoja aliyeshinda hapa? Hakuna. Ni sisi vyombo vya usalama ndio tumefanya hiyo kazi. Hakuna ambaye angeshinda hapa. Tumefanya kazi usiku na mchana, ninyi ndio mkashinda. Kwa hiyo hapa ni vyombo vya usalama vinafanya hiyo kazi. Huyo ni mkuu wa wilaya, walimfukuza kazi, lakini sisi bahati nzuri tayari tulikuwa tumeshasikia, tumenasa. Tukanasa hiyo, tukasema hiyo kodi hiyo tuitunze hiyo. Siku ya tarehe 29 tukaitumie. Kama vile hiyo haitoshi, ndugu zangu, wana CCM wakaendelea kusema safari hii sasa aliyekuwa katibu wa CCM, katibu mkuu anaitwa Dr. Bashiru Ali, yeye alizungumza akasema CCM itatumia dola kubaki kwenye dola, kubaki kwenye madaraka. Wanajisema wao tu, kutumia dola ni makosa. Hawa polisi hawa sio polisi wa CCM, ni polisi wa wananchi, kwa sababu hawa ni watoto wetu, hawa ni dada zetu, hawa ni kaka zetu, hawa ni binamu zetu, hawa ni wajomba zetu, hawa ni familia yetu. Lakini CCM inawatumia vibaya kwa kuambia wakafanya hayo mambo kwamba tutatumia dola ili kubaki kwenye madaraka. Sasa hayo ni Mungu ametusaidia kutufunulia. Wanajisema wao ubaya wao, na ninyi leo hapa tunakuja kumalizia tu kusema ubaya wao ambao wameutamka wenyewe. Lakini sasa kanshababu ya Barume iliyokuja ilikuwa ni kubwa zaidi. Samia mwenyewe akiwa kwenye kikao ametoka hapa, mwongeaji mmoja amezungumza habari ya pesa za TASAF kuibiwa, kazungumza hela si gani zimeibiwa huko na nini, mara wazee wakachimbishwe mitaro. Alipoibuka Samia mwenyewe akaanza kuzungumza, huyo ni mgombea, anawaambia watumishi, kuleni pesa hizi za umma, lakini mle kwa urefu wa kamba zenu. Huyo ni mgombea, anahimiza watu kuiba. Kuleni, msile sana, mtavimbiwa. Kuleni kidogo kidogo. Huyo mtu anahimiza huyo. Halafu kaja tena kwa kutumia mdomo huo huo anasema CCM iliahidi na imetekeleza. Huyo huyo aliyesema kuleni kwa urefu wa nini wa kamba zenu, hajajali kabisa kama kuna wagonjwa, kuna watu ambao wanataka kulipiwa ada, kuna watu wenye matatizo mbalimbali, hajajali, akahimiza wale. Lakini kama hiyo haitoshi, pia akaendelea kusema.